Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Mwanafunzi wa somo la Kiswahili darasa la 4. Karibu katika mada ya vitendawili, nahau na methali. Kaka Shiru, Kaka Shiru. Naomba nisubiri. Shikamoo Kaka Shiru.
Marahaba Kidawa. Ehe, unajipya gani leo maana umekimbia mpaka unahema kiasi hiki?
Yaani, kaka.
Ndiyo.
Eti kwani kuna tofauti kati ya vitendawili, nahau na methali?
Ndiyo, tofauti ipo na kila moja ina maana yake na matumizi yake pia.
Aha.
Hey.
Naomba nifundishe maana zake nini? Nataka kujua maana ya methali, vitendawili na nahau.
Aha. Haya, andika kwenye hili daftari uliloshika hapo. Kwanza, katika vitendawili kuna kutega na kutegua. Kwa mfano, mtu anaweza kukuambia kuku wangu katagia mwibani. Maana yake ni kwamba anataka wewe utegue. Hivyo wewe utamjibu nanasi. Yaani kitendawili cha kuku wangu katagia mwibani ni nanasi.
Ah.
Umenielewa sijui?
Ndiyo. Hiyo nimeelewa. Nahau je?
Na au ni maneno ya kawaida yenye maana ya uficho. Umeelewa? Mfano, Hadi alitumwa sokoni kununua matunda, lakini alipiga chenga na kwenda kucheza mpira wa miguu.
Ah, kumbe rahisi hivi. Hapo nimeelewa. Haya, methali je?
Methali ni tungo fupi ambazo hutoa wosia na nasaha kwa lugha ya mafumbo.
Jana nilimsikia Mama Ade anasema kuuliza si ujinga, lakini sijaelewa maana yake.
Huyu Mama Ade. Kwanza huo ni mfano wa methali na pia maana yake ni kwamba ni vizuri mtu ukauliza jambo ambalo hujalielewa ili uweze kulifanya kwa usahihi kuliko kulifanya bila kuuliza na ukafanya vibaya. Kwa hiyo umefanya vizuri sana kuniuliza Kidawa.
Ah, kumbe. Nafikiri sasa nimeelewa kuhusu nahau na vitendawili. Haya, mfano methali je?
Kidawa, mfano wa methali ni huo uliosema sasa hivi kuwa kuuliza si ujinga. Natumaini umenielewa vizuri sasa. Yaani, umeniuliza tu.
Ndio. Kweli. Nimekumbuka kumbe hata nikisema mchagua jembe si mkulima ni methali.
Ndio.
Haya, asante kaka Shiru. Naenda kufanya zoezi la mwalimu alilotuachia darasani. Na nitapata 100 ya 100. Kwaheri.
Haya Kidawa, kawafundisha wenzako kile ulichojifunza ili uelewe zaidi.
Haya. Haya mwanafunzi, natumaini umefuatilia igizo letu mwanzo mpaka mwisho. Sasa tumkaribishe mwalimu aendelee na somo letu la leo.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika, elimu ni kazi. Hujambo mwanafunzi? Marhaba. Leo katika somo hili tutajifunza mada ya kutega na kutegua vitendawili. Endapo mtu atatega kitendawili na wenzake wakashindwa kutoa jibu sahihi, basi atapewa mji. Na atakayetoa jibu sahihi la kitendawili atapigiwa makofi. Tuko pamoja eh? Wanafunzi, sasa tujifunze namna ya kutega vitendawili. Kwa kawaida tunaanza kwa kusema kitendawili na wengine wanaitikia tega. Kisha mtu anayetega kitendawili anaanza kutega ili ajibiwe. Mfano, kuku wangu katagia mibani. Jibu lake ni nanasi. Bibi hatui mzigo wake. Jibu ni kobe. Kiota changu kimezungushiwa boma la nyasi. Jibu ni nyusi. Kila mtu humwabudu apitapo. Jibu ni mlango. Kilemba chake haazimishi. Jibu ni jogoo. Mjomba hataki tuonane. Jibu ni kisogo. Watoto wa binamu wakiondoka hawarudi. Jibu ni majani ya mti yakidondoka. Hana miguu lakini huenda mbio. Jibu lake ni nyoka. Bomu la machozi baridi. Jibu ni moshi. Nyumba yangu ina mlango juu. Jibu ni chupa. Wote tunaijua eh? Haya sasa, tuendelee kujifunza kipengele kinachohusu nahau. Nahau ni maneno ya kawaida yenye maana ya uficho. Hebu tuangalie nahau zifuatazo na maana zake. Mfano, tia moyo maana yake ni kumpa mtu matumaini. Kufa kishujaa maana yake ni kufanya jambo bila kuogopa hatari yake au madhara yake. Piga chenga maana yake ni kufanya jambo kinyume na maelekezo au kufanya jambo kwa ujanja ujanja bila wengine kujua. Mmeelewa eh? Piga yowe maana yake ni piga kelele. Piga mbizi maana yake ni ogelea. Tunajua kuogelea eh? Kata tamaa maana yake ni poteza matumaini. Piga marufuku maana yake ni kataza. Mwanafunzi, hebu chukua kalamu yako na uandike nahau tutakazozitaja katika sentensi zifuatazo. Mfano, timu yetu iliposhindwa katika mechi ya mpira wa miguu, tuliwatia moyo wachezaji kuwa mchezo ujao watafanya vizuri. Baadhi ya wanakijiji walikufa kishujaa walipokuwa wakipambana na simba aliyevamia makazi yao. Subira alitumwa sokoni kwenda kununua matunda, lakini alipiga chenga na kwenda kucheza. Watoto walipoona wenzao wanakaribia kuzama, walipiga yowe ili kuomba msaada. Mvuvi alipiga mbizi ili kumwokoa mtoto aliyetaka kuzama ziwani. Nzige walipovamia mashamba, wakulima walikata tamaa ya kupata mazao ya kutosha. Na sentensi yetu ya mwisho ni hii: mwalimu amepiga marufuku ukiukwaji wa sheria za shule.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi.
Mwanafunzi mzuri, sasa tuendelee na kipengele cha methali. Najua unajiuliza methali ni nini? Methali ni tungo fupi ambazo hutoa wosia au nasaha kwa lugha ya mafumbo. Mwanafunzi, najua unaweza kutaja methali unazozifahamu. Lakini je, methali hizo zina mafunzo yoyote? Na je, mafunzo gani hayo? Tuangalie baadhi ya methali na kuzikamilisha. Mfano, mchelea mwana kulia, hulia yeye. Samaki mkunje, angali mbichi. Asiyefunzwa na mamaye, hufunzwa na ulimwengu. Mchagua jembe, si mkulima. Kuuliza, si ujinga. Mgaagaa na upwa, hali wali mkavu. Ehe, vema. Hebu sasa tuangalie maana za methali tulizojifunza. Mchelea mwana kulia, hulia yeye. Methali hii ina maana kwamba wazazi au walezi hutakiwa kuwaonya watoto mara tu wanapokosea. Wasipofanya hivyo kwa wakati, watakuja kujuta baadaye. Samaki mkunje angali mbichi. Pia methali hii inafanana kidogo na methali ya kwanza. Hapa pia wazazi au walezi wanatakiwa kuwafundisha tabia njema watoto wao wakiwa bado wadogo. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Maana ya methali hii ni kuwa mtoto asipowasikiliza wazazi wake au watu wa kwao au watu waliomzidi umri, atapata shida maishani. Hivyo shida atakazozipata ndizo zitakazokuwa fundisho kwake. Mchagua jembe si mkulima. Hapa jembe linafananishwa na kazi. Baadhi ya watu huweka visingizio katika kufanya kazi, wakati ukweli ni kwamba hawana ufanisi au ujuzi wa kutosha katika kazi hiyo. Badala yake husingizia kuwa kazi ni mbaya au ngumu, hawawezi kuifanya. Kuuliza si ujinga. Methali hii ina maana kwamba ni bora kuuliza jambo ili uelekezwe na ulifanye kwa usahihi kuliko kukaa kimya halafu ukafanya vibaya. Mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Methali hii ina maana kwamba Kila anayejishughulisha hawezi kukosa kabisa, lazima atapata kitu, iwe kwenye masomo au kazi. Sasa mwanafunzi, kabla tujaenda mapumziko, tufanye mazoezi ya methali na nahau. Najua uko tayari. Haya, tuendelee. Sentensi zifuatazo zimechanganywa. Kuna sentensi zenye methali na kuna sentensi zenye nahau. Katika daftari lako andika sentensi zote nitakazozisoma na kisha mbele ya kila sentensi uandike kama hiyo sentensi imebeba methali au nahau. 1. Baba alisema chanda chema huvikwa pete. 2. Heri nusu shari kuliko shari kamili. Namba 3. Usipokuwa na bidii utamwaga unga. Namba 4. Joan alimtaka rafiki yake atimize ahadi yake ya kwenda kumtembelea. Alimkumbusha kuwa ahadi ni deni. Namba 5. Kukaa kijiweni na kupika majungu sio jambo jema. Namba 6. Mwalimu alitusisitiza tufanye bidii katika masomo, kwani mtaka cha uvunguni sharti ainame. 7. Mzee Sudi aliwasisitiza watoto wake kuwa wanapokwenda mjini wasisahau kwao. Aliwakumbusha kuwa msahau kwao mtumwa. Namba 8. Mama alimwambia binti yake asogee ili amuume sikio. Namba 9. Kiinua mgongo hutolewa ama upewa mtu aliyestaafu. Mwanafunzi mzuri, hebu nikupe muda kidogo uweze kuchanganua ipi ni methali, ipi ni nahau katika sentensi tulizozitaja. Baada ya muda mfupi tutarejea.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi.
Naam, tumerejea. Sasa tuangalie katika zile sentensi tulizokuwa tumezitaja, ipi na nahau, ipi na methali. Sentensi ya kwanza, baba alisema chanda chema huvikwa pete. Sentensi hii ina methali. Methali yenyewe ni chanda chema huvikwa pete. Sentensi ya pili, heri nusu shari kuliko shari kamili. Sentensi hii ina methali. Methali yenyewe ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Sentensi ya tatu, usipokuwa na bidii utamwaga unga. Sentensi hii ina nahau. Nahau yenyewe ni utamwaga unga. Namba 4, Joan alimtaka rafiki yake atimize ahadi ya kwenda kumtembelea. Alimkumbusha kuwa ahadi ni deni. Sentensi hii ina nahau. Nahau yenyewe ni ahadi ni deni. Sentensi ya tano, kukaa vijiweni na kupika majungu sio jambo jema. Sentensi hii pia ina nahau. Nahau yenyewe ni kupika majungu. Sentensi ya sita, mwalimu alitusisitiza tufanye bidii katika masomo, kwani mtaka cha uvunguni sharti ainame. Sentensi hii ina methali. Methali yenyewe ni mtaka cha uvunguni sharti ainame. Sentensi ya saba, Mzee Sudi aliwasisitiza watoto wake kuwa wanapokwenda mjini wasisahau kwao. Aliwakumbusha kuwa msahau kwao mtumwa. Sentensi hii ina methali. Methali yenyewe ni msahau kwao mtumwa. Mama alimwambia binti yake asogee ili amng'ate sikio. Sentensi hii ina nahau. Nahau yenyewe ni amng'ate sikio. Kiinua mgongo hutolewa ama hupewa mtu aliyestaafu. Sentensi hii ina methali. Methali yenyewe ni kiinua mgongo.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi.
Sasa hebu tutegue vitendawili vifuatavyo. Mwanafunzi, najua uko tayari. Haya, twende. Adui lakini popote uendapo yupo. Jibu lake ni nzi. Namba 2, ajenga ingawa hana mikono. Jibu ni ndege.
Namba 3, ajifungua na kujifunika. Jibu ni mwamvuli. Namba 4, bibi kikongwe ya pepesa ufuta. Jibu ni kope za macho. Namba 5, chang'aa cha pendeza lakini hakifikiwi. Jibu ni jua. Namba 6. Namba 6, hamwogopi mtu yeyote. Jibu ni njaa. Namba 7, huwafanya watu wote walie. Jibu ni moshi. Namba 8, kwetu tunalala tumesimama. Jibu ni nguzo za nyumba.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Mwanafunzi, baada ya kujifunza kuhusu kutega na kutegua vitendawili, sasa andika vitendawili vyenye majibu yafuatayo. Namba 1, mchwa. Namba 2, maji. Namba 3, mate. Namba 4, kivuli. Namba 5, macho. Namba 6, uyoga. Namba 7, upepo. Namba 8, jua au mwezi. Na namba 9, sauti.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Mwanafunzi, sasa shika kalamu yako vizuri na uhakiki majibu yako ya vitendawili ulivyovitega. Nitaenda kufuata na mfululizo wa namba kuanzia swali la kwanza hadi swali la mwisho. Namba 1, mdogo lakini humaliza gogo. Namba 2, mkanda mrefu wafika mpaka pwani. Namba 3, mlimani sipandi. Namba 4, na meza lakini sishibi. Namba 5, namkimbiza lakini simkuti. Namba 6, popo mbili zavuka mto. Namba 7, rafiki yangu ana mguu mmoja. Namba 8, sijui atokako wala endako. Namba 9, taa ya bure. Na namba 10, tunamsikia lakini hatumuoni.
Asante mwalimu. Mwanafunzi wa darasa la 4, natumaini umefuatana nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa somo letu. Mpaka kipindi kijacho, kwa heri.